Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Je, Hassan Mwakinyo anamtaka bondia yupi baada ya kumchapa Sam Eggington? Sauti hii hapa, sikiliza kwa makini then utakuja kuniambia Hassan Mwakinyo alikuwa anamtaka nani. Yes bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri. Nimepata wasaha wa kuweza kulitazama kwa mara nyingine tena pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Sam Eggington yule kutoka pale nchini Uingereza, pambano ambalo lilimpa mafanikio makubwa Hassan Mwakinyo kwenye kariera yake ya boxing baada ya kuonesha uwezo mkubwa kwenye pambano lile lenye ushindani mkubwa zaidi, na hapo ndiko ambako kila mmoja alimfahamu Hassan Mwakinyo. Yes, nakumbuka ni pambano ambalo Hassan Mwakinyo aliweza kupata ushindi kwenye raundi ya pili baada ya kumchakaza Sam Eggington kwa kumpiga technical knockout mwaka 2018. Ni pambano ambalo kila mmoja ukimuuliza akitazama uwezo Hassan Mwakinyo anaweza akakwambia ni bondia ambaye alionyesha umahiri mkubwa kweli kweli kwenye lile pambano. Yes, sasa wakati linapigwa lile pambano tuweza kushuhudia kila kitu ambacho Hassan Mwakinyo alikitumia, manake kama kocha wake aliweza kumwagiza kwenda kufanya ile kazi, basi aliweza kufuata maagizo ya kocha wake kwa 100%. Tuliona fitness aliyokuwa nayo, body balance ambayo ameweza kuitumia Hassan Mwakinyo, lakini pia kubwa zaidi ambayo ilivutia watu wengi sana kwenye finishing yake, na ndio clip hiyo ambayo nimekuwekea hapo, Hassan Mwakinyo wakati anafanya finishing kwenye lile pambano. Angalia namna ambavyo aliweza kujituma kuweza kumaliza ule mchezo. Ni matokeo ambayo Hassan Mwakinyo huenda alikuwa anayaota wakati akiwa anaingia kwenye lile pambano, na yeye pamoja na management yake pamoja na mwalimu walikuwa wanajua kwamba anaenda kuifanya kazi, na ndio maana lile pambano limekuwa na mvuto mkubwa sana. Ukitazama leo, ukitazama kesho, ukitazama kila siku halichoshi, kwa sababu kila kitu ambacho alikifanya Hassan Mwakinyo kilikuwa perfect sana kwenye lile pambano. Of course alimpata mpinzani pia ni mzuri, mpinzani ambaye alikuwa na rekodi kubwa, lakini tukamshuhudia Hassan Mwakinyo wakati ule akipandisha rekodi yake mpaka kufika katika nafasi ile. Hassan Mwakinyo baada ya kupata matokeo yale pale nchini Uingereza dhidi ya bondia Sam Eggington, tuweza kumshuhudia Hassan Mwakinyo akifikisha hadhi ya nyota 4 na kufika mpaka kuwa bondia wa 14 kidunia. Wakati ule alikuwa kwenye uzito wa super welter. Yes, kwa hiyo ni pambano ambalo lilimpa mafanikio makubwa sana Hassan Mwakinyo, tukamshuhudia akiingia sasa kwenye rekodi kubwa ya mchezo wa masumbwi. Ni pambano pia ambalo Hassan Mwakinyo alipata heshima ya kuingia Ikulu wakati ule kwenye uongozi wa awamu ya 5, namzungumzia hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa tumeshuhudia Hassan Mwakinyo akipata fursa hiyo na akapewa nafasi ya kuhutubia taifa Hassan Mwakinyo baada ya kufanya makubwa pale nchini Uingereza. Leo nimekukumbusha hiki kitu, tutaliangalia lile pambano la Hassan Mwakinyo, alafu pia utaniambia wakati lile pambano Hassan Mwakinyo amemaliza, refari ameweza kuruhusu sasa watu waendelee kushangilia. Hassan Mwakinyo kwa upande wake alikuwa akimtaja bondia ambaye anamtaka kwa sauti kubwa sana, kuelekea hii sauti hapa uweze kusikia. Hii leo itakuwa kama homework. Je, unadhani Hassan Mwakinyo alikuwa anamtaka bondia yupi? Msikilize hapa Hassan Mwakinyo akidai kwa sauti akimtaka huyo bondia.
He's coming apart here and the fight is over. It's been stopped. A huge upset here in Birmingham in front of his fans at the arena as Hassan Mwakinyo arrives on the scene all the way from East Africa with a week's notice, and unheard of and unheralded, and he takes Sam Eggington, the former British Commonwealth and European champion, apart. Congratulations to Mwakinyo. What a victory and what a silence there in the blue corner.
Well, that just shows that you can't take anything for granted in this game. Boxing can be cruel at times, but Sam Eggington just not switched on, getting hit far too often, far too easily, and dropping his guard and just soaking shots on his chin. The referee gave him every possible chance to do something about it, but he was dazed. And Mwakinyo really shocking everybody. I was told earlier he's a very tough African. He's coming to win, and he certainly did come to win.
I want Kell Brook. He's screaming down at you at ringside, Carl.
Well, he's shouting at me. I'm quite perturbed. I don't quite know what to do, but he's
He doesn't want you. He wants Kell Brook. And I tell you what, what a performance. A long, long way from home, at short notice, against a fighter, let's be honest, who was using this as a tune-up for a major one in a matter of weeks, probably Eggington.
Well, he looks sharp and confident from the off, and that That round one finish that he had against Sam Eggington, when he had him on the ropes, he then sat down in his corner and he must have thought to himself, I can do this. And he came out round two full of energy, bouncing his step. And look at him, he's quite skillful and sharp and he's got decent power. So, full respect to Mwakinyo, but Sam Eggington really needs to go back to the drawing board now and have a think about what happened there, speak to his corner man and see how serious he wants to take this, because he had a massive opportunity in front of him that's been totally torn away from him this evening. I'm just flabbergasted at him.
His victories have been against very average, limited opposition. Mwakinyo, he did lose to Lendrush Akopian, unbeaten in Russia, but the away fighter, this time, he went into the ring, he fancied it, he caught him with a left hook to the body and to the head at the end of the first, and he jumped all over Sam Eggington, who just didn't look switched on at all.
No, and you can't be switched off, especially early on in this sport, because there's punches coming at you thick and fast. And he's a victim, it's his own fault. Mwakinyo really excited, happy. I mean, as he would be. But fascinating stuff.
Yep, well done, Hassan Mwakinyo. Listen out for this name now. He's coming apart here and the fight is over. It's been stopped. A huge upset here in Birmingham in front of his fans at the arena as Hassan Mwakinyo arrives on the scene all the way from East Africa with a week's notice. And unheard of and unheralded, and he takes Sam Eggington, the former British Commonwealth and European champion, apart. Congratulations to Mwakinyo. What a victory and what a silence there in the blue corner.
Well, that just shows that you can't take anything for granted in this game. Boxing can be cruel at times, but Sam Eggington just not switched on, getting hit far too often, far too easily, and dropping his guard and just soaking shots on his chin. I mean, the referee gave him every possible chance to do something about it, but he was dazed. And Mwakinyo really shocking everybody. I was told earlier he's a very tough African. He's coming to win. And he certainly did come to win.
I want Kell Brook. He's screaming down at you at ringside, Carl.
Well, he's shouting at me. I'm quite perturbed. I don't quite know what to do, but he's
He doesn't want you, he wants Kell Brook. And I tell you what, what a performance. A long, long way from home, at short notice, against a fighter, let's be honest, who was using this as a tune-up for a major one in a matter of weeks, probably Eggington.
well, he looked sharp and confident from the off. And that round one finish that he had against Sam Eggington, when he had him on the ropes, he then sat down in his corner and he must have thought to himself, I can do this. And he came out round two full of energy, bouncing his step. And look at him, he's quite skillful and sharp and he's got decent power. So, full respect to Mwakinyo, but Sam Eggington really needs to go back to the drawing board now and have a think about what happened there, speak to his corner man and see how serious he wants to take this, because he had a massive opportunity in front of him that's been totally torn away from him this evening. I'm just flabbergasted at him.
His victories have been against very average, limited opposition. Mwakinyo, he did lose to Lendrush Akopian, unbeaten in Russia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.